Kwa ile siku ya kuleta Omwami nyumbani. Najua nilikuwa nimeteuliwa kama naibu kiranja, deputy party leader. Kabla tuseme chochote, mjue kwamba sasa chama chetu kinaitwa nini? DCP. Na nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP. Sikiza Wakenya. DCP. Sikiza Wakenya. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! One term. Harambee! One term. Leo sina mengi ya kusema. Tutakaa chini tujipange. Tueleze, lakini nashukuru marafiki zangu ambao wametoka kule mbali. Tuko na wabunge kutoka kule Kajiado. Hapa hapa Mheshimiwa Kanchory. Tuko na mbunge kutoka Manyatta anaitwa Mukunji, Mheshimiwa wa Embu Town. Kule Embu.
Kijana mdogo kama mimi hapo.
Tuko na seneta wa Nyandarua. Hapa hapa. Mama Kate Waiguru kutoka Laikipia. Tumekuwa vile vile na seneta wa Kiambu, rafiki yetu Thang'wa Karungo. Tuko hapa na mama Esther Koli kule Trans Nzoia. Tuko hapa na Aaron Weke kutoka Eldoret. Ya kutoka Vihiga wako nyuma yangu hapa hapa. Tuko na timu ya kutoka Nandi County. Nelson ako hapa. Tuko na timu ya Bungoma ambao wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Kenya nzima. Sasa inajua mahali Makunga iko. Unaonanga kule I love Wamunyoro. Pia sisi tutaandika hapa I love Makunga.
Kakamega oye! Kakamega oye! DCP oye! Mimi nataka niwashukuru sana. Nimekuja hapa na tulitumwa hapa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tumekuja hapa kuleta deputy party leader wetu Mheshimiwa Cleophas Malala. Na wacha niwaambie watu wa Kakamega, huyu kijana ni ndume. Kakamega oye! Huyu Cleo huyu ni ndume. Huyu Cleo huyu ameng'ang'ana na askari huko town. Ngoja niwaulize, askari walisema leo hataingia town. Ameingia hajaingia? Wacha niwaulize, askari walisema na William Ruto alisema Cleo hataongea hapo town. Ameongea hajaongea? Shetani ameshindwa hajashindwa? Ukisema harambee, sema one term kubwa ndio William Ruto aende ama aende.
Ya news hapa. So nataka useme one time kubwa ndio watu ya mlima unajua wameshasema ni one time. Hakuna mlima. Unajua vile waliguza mlima, leo wameguza Cleo. So sisi na nyinyi tumeshikana, sina mna hiyo. Sema harambee, sema one time kubwa harambee. Harambee. Asanteni sana.
Ningependa soja nambari 1. Unajua timu yetu yule kiongozi anaitwa Riggy G. Nyinyi mnapokea salamu za Riggy G? Sasa hebu tupige kura hapa nyumbani. Leo hii kura ikiitwa William Ruto asimame na Rigathi Gachagua. Tunapigia nani? Wangapi wanasema? Wangapi wanasema watapigia William Ruto kura? Tutasimama na kiongozi wa chama cha DCP Riggy G.
Mimi naitwa Gitonga Mukunji, na leo mimi nilikuwa nimekuja safari mrefu kutoka mahali naitwa Embu, ati kukuja homecoming ya my brother, my deputy party leader anaitwa Kuja huku Kakamega. Mimi nimekuja kukula tear gas. Nataka tuambie huyu jamaa anatumia polisi vibaya. Tusimuonye. Tunataka tumwambie polisi ni only 100,000, lakini Wakenya ni 50 million. Kwa hivyo hiyo siku ingine wasitujaribu, tutafunga wote tuweke pale na tutakuwa tunawachekelea tukiwa tunawafunga. Kweli ama si kweli? Nataka kuambia msimame na huyu jamaa anaitwa Cleo Mazee. Fighter. Tumeshikana na yeye upande ya mlima na upande hii, tufukuze Kasongo aende. Na tumesema wakati ni sasa. Kakamega mpo? Leo mko? Tunashikilia Cleo. Shikilia Riggy G. Kule Embu. Huko Embu walikuja kushika watu wetu, vile walikuwa wamejaribu kushika Cleo hapo, nikatoa Waembu wote kwa street, wakarudisha huyo kijana asubuhi. Saa hizi ile wakati watakuja kushika Cleo tena, hizo police station zote mfunge na mweke mtu mwingine. Sawa sawa. Shika huyu jamaa, shika chama ya DCP, nasikiza ground pamoja.
Tumsikize Mheshimiwa Kanchory kutoka Kajiado.
Na nilikuwa nafikiria nalionanga kwa TV. Sasa mimi nilifikiria nyinyi ni waoga, kumbe nyinyi ni wakali kama Wamasai. Mimi nimekuja hapa nikakuta polisi wakitumia risasi. Walitupiga leo na risasi. Nyinyi mtatishwa na risasi? Pia Kasongo hatutatishwa na risasi. Mtasema Kasongo aende nyumbani. Basi mimi nataka tuingie kwa chama ya DCP na muko na deputy party leader Cleophas Malala. Basi sasa mkirudi nyumbani, mimi nitarudi huko Kajiado niwaambie Waluhya, Mlima na Wamasai tumekuwa kitu kimoja. Tumekuwa kitu kimoja. Mungu awabariki sana.
Mwisho kabisa tualike Mheshimiwa Esther Koli kutoka Trans Nzoia kule kwa Natembeya.
Mimi ni msichana wenu kutoka hapa Bunyore, lakini nimeolewa Trans Nzoia. Niwaambie hivi, Kakamega, mimi nilikuwa assistant wa Azimio kule Trans Nzoia. Tulipigia baba kura kwa umoja sana, na baba akatusupport akaenda kwa broad based government. Na sisi kama Waluhya tumesema hivi, Trans Nzoia tulikuwa tumeanzia huko, tumesema Waluhya tunaenda kupiga kama block. Mnakubaliana na hiyo? Leo mimi nataka niseme hivi, sisi kule Trans Nzoia tunasema tunafunga tukisema hivi, fungeni mkono zetu zote. Bungoma, Busia, Nzoia, Vihiga. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote atakuja kuwaletea ujinga upande wa Western Region.
Haya, sasa tufanye hivi. Ningependa kutangaza kwamba leo wametufuruga. Unaona wametumia mpaka risasi kujaribu kutuua. Lakini tunawaambia hii ndio ukombozi ya Kenya. Msione tunakuja kusema tu Ruto must go ati mzaa. Tunasema Ruto must go kwa sababu ifuatayo. Mnaona juzi ameiba ile rubber stamp ya Kenya. Rais mzima anaiba rubber stamp. Ati yeye anatumia hiyo rubber stamp. Ametumia hiyo rubber stamp. Ameuza sukari yetu yote, kibanda ya sukari yote. Nzoia, Mumias, Muhoroni, Miwani, Chemelil. Ameuza zote. Ametumia hiyo rubber stamp. Amechukua 30,000 acres ya Masai Mara. Amechukua 3,000 acres pale Ngong Forest. Amechukua hiyo rubber stamp. Ameuza JKIA yetu hiyo, airport yetu. So huyu jamaa ni lazima tukomboe. Na sisi ndio tulimleta hapa Kakamega. Na nataka kuambia watu wangu, tafadhali munisikie mimi nikisema. Huyu mtu mpaka aende nyumbani. Amejaribu kushika kila mtu. Nataka kutangaza leo hapa, kama polisi wako wasikize. Jumatatu tunakaribisha hapa Natembeya, Eugene Wamalwa na timu yote. Tunakaribisha Natembeya, tunakaribisha Eugene Wamalwa. Hiyo tunakomboa. Sasa Monday tunawaambia kesho tutapumzika kwa sababu ya kanisa. Lakini Monday tunawaambia watafute risasi za kutosha,